Bwana Yesu asifiwe. Na niwatangazie tu mapema, tunaweza tukasahau pengine Jumapili tukawa na mambo mengi. Tuache haya ya imani ya kiroho sasa. Tumeshaongea sana. Njoo turudi ya kwetu sasa. Turudi ya kwetu ambayo nasema matangazo yako umemaliza vizuri leo. Turudi ya kwetu. Ikumbuke kwamba tarehe 10 patakuwa na shamla shamla hapa. Hapo hata usiposhangilia, lakini kwenye moyoni unasema tarehe 10 hapa patakuwa na shughuli hapa. Patakuwa na shughuli, yani patakuwa na watu wanatembea taratibu. Tarehe 10 ni Jumamosi. Tarehe 10 patakuwa na watu wanatembea taratibu hapa. Patakuwa na watu wanapata jiko hapa. Patakuwa na watu wanaoa na kuolewa hapa. Umeelewa? Kuna mtu fulani Robert hajanirudishia. Kuna watu wengine wakawa na speed kwamba nataka tu. Nikamwambia mzee, kawaambie ili kanisa hivi vitu sio havitakuwa vikifanyika mara kwa mara. Kwa hiyo niwatangazie vijana, yeyote anayetaka kuoa, yaani anaona tu hii vita imeshakuwa kali sana. Najua nilikuwa naongea na Alex mchana, nikamwambia tutaweka mazingira magumu kwa tunayejua kaokoka na ameelewa kuokoka ni nini. Tutaweka mazingira magumu sana kuoa au kuolewa. Lakini kwa yule ambaye anasema nisipooa naanguka, mimi sielewi kama nimesimama au nitaendelea, mimi naanguka, tutaruhusu ikiwezekana kama Roberto alivyofanya akaoa haraka ili pengine na bangi zile na nini asimame. Nimemwambia Alex nikasema kilichofanyika ni kama ndoa imeenda kwa kusuasua. Ni kama ndoa imeenda kwa kusuasua, lakini baadaye imetumika ndoa kuwasimamisha kuendelea kwa Mungu. Ilienda kwa kusuasua, lakini baadaye. Kwa hiyo wakati wote hatutaogopa hatari tu ya mtu ambaye hata tungemdhibiti asioe haraka haraka angeanguka, ili walao. Kwa sababu nilikuwa napiga hesabu, nilikuwa namuongelea hata akina Gwamaka. Nisema hawa ifike mahala, hii miezi mitatu imeisha, sio kajiruhusu mwenyewe, miezi mitatu imeisha. Ifike mahala piga kazi hapo hapo, kama kuna 10,000 inapatikana, sasa mnaanza kusema mnalipa madeni, kwa vyote vile kuna hela mnapata hapo mnapoparua parua. Kwa hiyo ukipata hiyo shilingi 2000, 3000, 5000, kuliko uibe kwenda ukampate mama Muza kule, mlete. Mlete, ukishipo naye miezi miwili, wiki moja, wiki tatu, utasema mfikiremo. Utakuwa umefikamo, kwa sababu hata tukikuacha utajibu, utaenda kwa mama Muza. Na mwisho wa siku awamu hii ukija kutoka tena bila ruhusa, awamu hii nakufukuza, yani hakuna shida. Hii sio kambi, sio genge la kukupumzikiapo unapopanga mambo yako ya ajabu ajabu. Hii hapa ni mahali pa kukaa na kutulia unapofikiria kubadilika, uwe sababu ya watu wengine kubadilika. Lakini kama ndio hivi mnavyoita tamaa hivi na nini. Kwa hiyo short mwambie hivi, hujaoa, hujaolewa, kabisa tu moyo sema yani niolewe tu. Nachekaga baadhi ya vitu kule kwenye mitandao, wanaonyeshaga kuku akiwa bado mdogo hana watoto, anasema anaweka vigezo vya kama unataka kunioa uwe na hiki, uwe na hiki, uwe na hiki, uwe na hiki. Au anasema bado kidogo.
Akishazaa vitoto viwili anasema aje yoyote kikubwa napumua. Sasa na nyie watumishi wa Bwana unaweza kana tu wakati mwingine umenyunda nyunda, umeweka weka misimamo, umenyunda nyunda, alafu kuna miaka fulani inaanza kukutisha kwamba ila huku mbele ninakokwenda giza tupu. Maeneo kama haya, siku kama hizi 5 kutoka leo mpaka Alhamisi, changamkia dili. Yaani kama kuna mtu anajaza jaza fomu, ana mali ya kutoa, yaani akiweza tu mpaka Alhamisi ya wiki ijayo akatoa, inaunganishwa Jumamosi. Umeelewa? Hii tupunguze hivyo, kwa sababu kama hapa nimeweka ilikuwa mimi niende kwenye kesi nyingine tarehe 6. Moja ya sababu pia ni ikiwemo na hiyo kwamba nikiwaachia watumishi hapa vichwa vitawapiga kweli kweli. Kwa sababu nasema nikimwachia Alexi hajawahi kupambana na haya mambo na kuwa nayo karibu sana yanapofanyika. Nimwambia Haruni nikasema nitakuachia wewe mchungaji, watu waone hapa wakati unauwasha moto. Sasa kwa kuwa pana chance hiyo iliyosogezwa wiki moja mbele kule, nimeona ngoja nipambane nayo mwenyewe kwanza. Wewe achana nayo wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaonaje? Yaani hapo moyo unasema, yaani mchungaji unahubiri, yaani hapo hayo ndo ya kiroho, kukua kumfikia Yesu. Anakuwa nani? Akuwe nani? Wewe umeshinda kukua, tunakuona tu huko hapa na suruali yako. Hatukue, tumfikie Yesu katika yote. Yesu asifiwe. Shahidi la pili, nilichelewa kusikia, kwa hiyo mimi siogopagi hasara ukijiongeza mambo ya kipumbavu. Nikasikia siku kuna kikundi fulani hapa kanisani wana na wenyewe wana kanguo fulani kasare. Pumbavu. Hapa kukitokea hicho mnachoita harusi, nguo moja tu. Mimi sipendi fedha itumike kwa vitu visivyo na uzalishaji. Sipendi fedha itumike kwa vitu visivyo na, ndio hamna la kufanya hapa kanisani, fanyeni kwa ndugu zenu, lakini sio uanze kuja kutuonyesha onyesha vinguo. Nitakuja kupiga marufuku na hivyo mnavyoita sui shera sui nini. Yaani zinguo unaita tofauti. Ilo mtegemea at any time. Siku unayoita ya harusi unakuja na nguo ile ile tunayovaga kwenye ibada. Mpaka ajulikane anayeoa ndio yupi, anayeolewa ndio yupi. Walishona bado. Sitataka ushone nguo mpya, unakuja na ile ile tunayovaaga ibadani. Ile ile. Kama siku hiyo ni ya maruni, na we maruni. Kanisa zima maruni. Pamoja na mchungaji maruni. Hiyo siku utaniona na mimi navaa hiyo mtakayopendekeza ndio hiyo, na mimi nitavaa hiyo hiyo na mabuti.
Kwa sababu na watu wengine watakuja kutoka huko, wao wanajua ile imani tulionayo iliyo hata kwenye hayo mavazi inaongea nini, tumelenga nini. Kwa hiyo mkinichokonoa, mkijifanya hamuelewi, mtanileta kwenye eneo ambalo ndo mtawabana zaidi. Mlioko hapa kanisani, unayesali hapa, uliye na nguo za hapa, marufuku kuwa na nguo nyingine siku hiyo. Sasa kama mlishaanza, mmeweka hiyo vaaga sokoni. Kama kuna watao kina mama Adriano na nini huko nje watakuja na havina mali yoyote, vita function hivyo vya hivyo sare. Hakuna mali. Tukimaliza hapa hakuna kikundi fulani wala kikundi fulani kitaitwa. Maharusi simameni pale. Simameni pale. Watu toeni zawadi nyumbani. Wanapoisha tu watu na nyie mnaishia hapo hapo kwenu. Hakuna kitu kitakacho function katika taratibu za polini huko na kuzimu huko. So hii kuita jina fulani njoo utoe zawadi, hamna. Baada ya yote ni mahubiri na saha, upande huu, upande huu, kuisha habari. Simameni pale. Ukishasimama pale, huyu anakuja mwenye beseni, mwenye dishi, mwenye sahani ya plastiki, mwenye nini, anatoa kama ana kitu cha hasara akakufuate nyumbani kwako kule, ndo akaleta hivyo vya hasara. Lakini nadhani sipendi mambo mengi. Ndio maana nimepunguza bei na mlio ambao haraka nyingi ya kuoa kuolewa. Usije ukafika baadaye unanyia huko mkanza aje yoyote kikubwa anapumua. Kama kuna anayejipitisha pitisha, mlegezee macho ili wiki mwambie shifika Alhamisi. Sawa, baada ya hapo pengine kutangaza nyingine ni wa 11, 12, wa pili, wa ngapi kule. Na huenda umeshapanga isipotokea naanguka. Lakini sikutishi kwamba ukurupuke. Sikutishi kwamba ukurupuke. Umevumilia kwa sababu mpaka umefika hapa ni mapambano tu. Nasema wa 10 unafika, wewe unataja mpaka wa 12 unafika, utafika, utafika, umefika ajabu. Utafika. Lakini nimefungua huo mlango, yeyote ambaye ataweza mpaka Alhamisi. Hiyo imeenda, hiyo imeisha. Jumamosi hata tukiwa na maharusi watano tunakuwa tumesogeza, tumepiga ndege watano kwa wakati mmoja. Kama nimeamsha majoka na mashetani, tunayaamsha ili baadaye usije ukaitukana imani kwamba ilihusika kutawala, kukutawala. Haya, Mungu asaidie, Mungu atusaidie. Tumeishia hapa. Betha, njoo uimbe, tuendelee na maombi ajili ya nusu mkesha. Amen.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu, Haleluya. Oh yeah. Yesu we, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Oh,